Profile ya kocha, profile kubwa sana kwa sababu leseni yake ni pro license, ina maana hiyo ni level kubwa sana ya coaching na lakini pia experience aliyokuwa nayo kwenye kufundisha mpira na experience kubwa sana, amepitia kwenye vilabu vingi, lakini pia baadhi ya timu za taifa ikiwemo Taifa Stars. Kwa hiyo uwezo aliokuwa ameonyesha ni uwezo mkubwa sana, lakini pia alikuwa ni kocha ambaye anajiendeleza kila siku kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa katika ubora ule aliokuwa nao. Lakini kingine ni exposure kama kocha mwenyewe alikuwa nayo, na kama unavyojua ligi kila siku inazidi kukua, ligi kila siku inazidi kuwa na vitu vipya na kuwa na changamoto mpya. Kwa hiyo lazima pia na wewe uendane na hizo changamoto kwa kutafuta coaches ambao wana level kubwa kwenye klabu ili kuja kuhimili na changamoto ambayo inaendelea kwenye ligi sasa hivi, kwa sababu kilengo kubwa kama unavyojua ligi na ushindani wa ligi umekuwa mkubwa na unakuwa kila siku.
Yes.
Ili uweze kuendana na ushindani uliokuwepo, lazima pia uweze kupata macoaches wenye level kubwa sana, coaches wenye uzoefu mkubwa sana, lakini pia coaches pia wenye exposure kubwa sana.
Okay. Labda kocha Maxime ana mkataba wa muda gani na malengo makuu ya mkataba wake hasa ni yapi?
Mkataba ni mwaka mmoja. Yes, na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kwanza anajenga kikosi hiki upya, anakuja kuimarisha kwa maana ya ushindani katika kikosi chetu na kuhakikisha kwamba pia hata zile profiles za klabu zilizokuwepo pia tunapata development. Yeah.
Okay, labda mnatarajia mabadiliko gani ya kiufundi na kimbinu kutokana na ujio wa kocha huyu?
Kiufundi na kimbinu kwanza klabu tayari ina philosophy yake na ina identity, style of play inafahamika kwamba KMC ni timu ambayo inapenda sana kucheza mpira wa kupossess, au kwa jina lingine unaita sweet football. Lakini ina maana kocha anapokuja na vitu vipya lazima aendane pia na hiyo philosophy na ile identity na style of play ya club. Kwa maana hiyo haiwezi kubadilika, hivyo lazima tuendelee kuwepo. Lakini namna gani sasa anaenda kuviaku hivyo vitu, nadhani tumpe muda, ndio maana amefika mapema kwa ajili ya kuandaa kikosi hicho kwa muda mrefu kabla ligi haijaanza. Baada hapo ataona mwenyewe kwamba wapi anatakiwa kuongeza nguvu zaidi na wapi anatakiwa kufanya maboresho zaidi, sababu ndo amefika na uzuri ashapewa videos za timu, ashaona wachezaji, ashaona timu inavyocheza, kwa hiyo ashaandaa pia plani yake. Kwa hiyo naamini tuna vitu tutaviona mabadiliko makubwa sana tuyategemee.